Hello, karibuni. Sasa ndo tunaanza na tutorial namba 1, na kwenye tutorial hii namba 1 atakachokifanya jamani, napenda na kwanza niwajulishe kitu kimoja. Ukiona hii kasa inazunguka, maana yake kasa hii kuna option mbili za kuclick. Naweza nika click, endapo nita click left button, maana yake tutaona rangi ya hiyo inaonekana hapo. And kama tuta click right button ya mouse yangu, maana yake rangi utakayoiona ni hii, yaani mnaiona sawa. And kutokea hapo sasa basi, napenda tuanzie kwenye upande wa menu bar ambao ni file. Upande wa file hapa kuna option nyingi sana. Option ya kwanza ni kama hii new. Hii new maana yake unaweza kuwa na open new project, nadhani wengi wenu mnafahamu. Kwenye na option ya pili ni option ya open. Open maana yake unaweza kuwa na open kazi ambayo tayari ipo, umeshaisave ndani ya mafolder ya directory yoyote ambayo una save mafolder, una save kazi zako. And option ya tatu hapa ni kusave. Hii hapa ni kusave as. Unaweza kusave as, maana yake unaweza ukasave kwenye option zaidi ya dot ne, na net au dot imp. Maana yake hapo utakuwa unachagua tu format gani ambayo unaweza kwa maana hii ya save ina save kwenye default format, hii ina save kwenye option ambayo unahitaji. And kwenye sehemu ya import we have several things, but for the first time let's start from new. New is like this one, and shortcut yake ni hii hapa, hii white one. And tukija kwenye open, open nilichokuwa nakiongelea ni hii hapa. Maana yake nikiingia kwenye open pale ukitaka kufungua sasa unaangalia labda nataka nifungue kazi fulani. Open, labda nifungue, kuna kazi yangu nataka kuifungua, bali ni hiyo. Naweza nikafungua ikaonekana hapo. Hiyo ndio sehemu ya kuopen. And upande wa kusave inajulikana, you can save hapo, nitakuwa nimesave. And save as itakuwa ni the same, lakini nitachagua format. Sasa unaweza kaona hapa dot imp or all file net au dot in dot net or all files. Upande wa hiyo that is the saving save as side. And kuna upande mwingine tunaita ni import, lakini sasa hapa sitaweka import, nitaanza na export. Kingine hapa hichi ni kwenye, kwa hiyo nitarudi hapa kwenye new. Kwa hiyo new maana yake naondoa ile, naweza kusave kazi nyingine. Pia kuna option nyingine ya ku-export. Ku-export maana yake ni kuisave kazi ambayo tayari unayo kwa option tofauti tofauti, na kuna option tatu za kuisave kazi yako. Kwa mfano, labda tufungue, tutumie kazi hii hapa. Kwenye sehemu ya ku-export maana yake ninaweza nikaja hapa kwenye map. Naweza nika export as a map, lakini kwenye map kuna option tatu. Niki export as a text file au map, maana yake inaweza kaa kwenye term of text. Na ukipiga okay utaiona, nitakuonyesha kule. Nimesha save. Ukipiga okay hapa unaweza ukaja ukaiona kama hivi. Nitakuwa nimesave kama tutorial 1 baada ya kupiga okay. Sababu nisha save, unaweza kuifungua kama hapa hivi au ka open with na ikaonekana kama inavyoonekana hapa. Enda. Nadhani mnaiona. Kwa hiyo unaweza ukajaribu na wewe pia ukaona itakavyokuwa. Pia unaweza ukaisave as enhanced meta file. Enhanced meta file hii inaweza ikawa kama in term of PDF. Tuione hapa, nimesha save pia. Hii inakuwa kama picha. Enhanced meta file inakuwa kama picha. Sorry, so PDF inakuwa kama picha. Kwa hiyo you can open, inategemea na wewe kwako kuna aina gani ya hizi software za kufungulia, application za kufungulia. Kwa mfano nafungua na Paint. Inaonekana kama hivi. And kitu kingine, sorry. Okay, tunaendelea. Kitu ndo unaweza kuifungua kama ukifunga, ukisave as a meta file, you can see if you save it, you export it as a enhanced meta file ambayo ni format yake ni EMF, maana yake tunaweza tukaiona kama inavyoonekana hapa, inakuwa in term of picture. What is the second one? Lakini pia unaweza uka export map as a drawing exchange file, maana yake ni DXF. Hii maana yake kazi yake inakuwa na uwezo wa kuifungua kwenye any card reader.
Inaweza ikawa ni AutoCAD, umeona? Na hii AutoCAD 2D, 3D zote zinafungua, au zile DWG reader zote zinafungua hii. Na hii pia zile hizi node zinaweza zikawa in term of open cycle au filled cycle. Filled cycle maana yake ni kama hizo, unaona hizi zimekuwa nyeusi, zimekuwa filled ndani. And this open one zitakuwa ndani yake hazijawa shaded. Na filled square maana yake zinakuwa kama hizi square, lakini zinakuwa hazijawa, zinakuwa kama hizi cycle, lakini zinakuwa pia zimekuwa filled. Kwa hiyo naweza nikakufungulia hapa, ukipiga okay utaisave na mwisho wa siku utaona itakachokuwa. Na nimeisave tayari, nadhani tunaiona kama hii hapa, itakuwa kama hii. And tukiopen sasa, hii unaweza ukaiopen. Hii unaweza ukaiopen. Unaweza ukaiclick uka open with, unaweza uka open na AutoCAD 2D, mwisho wa siku utaiona kama inavyoonekana hapa. Kwenye AutoCAD nadhani ndio tunaona inavyoonekana. Kwa hiyo naweza nika zoom in kidogo kwa unaiona. Na mimi nimesave kama open cycle, maana yake ndio maana hizi zimekuwa round cycle ambazo hazijawa shaded. Huo ni upande wa ku-export as a map. Lakini kuna upande mwingine pia wa ku-export as a scenario. Uki-export as a scenario, sasa hapa unaweza ukaamua kuchagua vitu gani ambavyo unataka vionekane kwenye hiyo scenario yako unayo export. Maana yake unaweza ukachagua bado node demand, node pipe diameter, pipe roughness, controls, reaction coefficient au initial quality. Lakini sasa mimi hizi mbili, initial quality pamoja na reaction coefficient, sitazionyesha, nitazipotezea. Nitakuwa naonyesha hizi nyingine kwa sababu sita base na mambo itakuwa ushatiki kote huku ambao unataka zionekane, utapiga okay. Na ukipiga okay, so itatokea kama hichi hapa ambapo tayari nisha kisave. Itakuwa kama hii hapa. Na unaweza ukaifungua uka open with, unaweza uka open with, unaweza uka open hata with notepad and you see how it looks like, kama inavyoonekana hapa. Hiyo ndo tunaita extract as a scenario. Option nyingine, kuna option nyingine ya kuexport as a network. If you export as a network, unaweza ukachagua hapo ukaweka kwenye .imp all files. Ukishaicha unaipa jina hapa, utapiga okay, utaweka, click save. Then ukisha save itaonekana kama hii ya kwangu hapa ambapo tayari nilisha save. Hii hapa. Nayo hii unaweza ukaamua ku open, uka open labda with notepad and whatever, na itaonekana kama hivi. Na hii tofauti yake ni ndogo sana na ile ambayo tumefungua, ile ambayo ume export as scenario. Kwa hiyo uki export as scenario, yani tofauti yake ni ndogo sana uki export as a na uki export as a network. Kwa hiyo inakuwa tofauti ni ndogo. Sema hii uki export as network inakuwa na details nyingi, lakini nyingine inakuwa na details baadhi, nyingine hazipo. Nadhani kama mnavyoiona hii. Kwa hiyo basi, kwa upande wa huo hapo tunakuwa tumemaliza. Tunakuja upande wa page setup. Page set import, it means sasa unaanza kuwa unazi import, maana yake ni kinyume cha kuexport, maana yake unaziingiza badala ya kuzitoa. Hizi tulikuwa tunazitoa, sasa zile ambazo umezisave unakuja kuziimport kwa kupitia hapa. Unaweza kuimport map, kuimport scenario, kuimport network. Kwa hiyo pia nitairuka. Tunakuja upande wa page setup. Page setup hii una set page kwa wakati wa kuprint. Unataka uprint labda page yako iwe size gani? Unaweza ukachagua tu hapa printer. Header pia unaweza ukachagua hapa. Hii header maana yake unataka labda ni title. Halafu unataka ikae wapi? Center. Unaweka hapa. Kama unataka kuweka ikae right, unaweza ukashare hapa. And ukitaka ikae center pia upande wa chini naweka hapa kwenye center, unaweza ukaweka hivi. Let me show you something. Toto. Ukishaweka hivi unaweza ukapiga ukaweka hapa center. Hizi nyingine zote settings za nyingine unakuwa una set wewe mwenyewe. Unaweza kaamua page number iwe page number ziwe wapi, kwenye lower right, kwenye margin unaweza kaangalia sasa hapa printer landscape. Hizi option nyingine unachagua printer gani, whatever, about Foxit reader, haba A3 unaweza ukachagua and whatever. Sasa mimi nitakwenda faster, sitachagua sana.